Dairo, KTN News.
Huku hayo yakijiri, chama cha UDA kimetangaza kuwa hakiungi mkono kura ya maamuzi ambayo inapendekezwa na upinzani, kikishikilia kuwa kwa sasa kinawahudumia Wakenya kwa kutimiza ahadi walizotoa kwa Wakenya. Katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala akizungumza kwenye afisi ya chama hicho amesema kwamba upinzani unataka kuhitilafiana na mpango ya serikali kuwatumikia Wakenya. Haya yanajiri siku moja tu baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kudai baadhi ya mapendekezo kwenye ripoti ya pamoja yatahitaji kura ya maamuzi.
I think our position need not to be overemphasized that the idea the opposition is coming up with of us going into a referendum, I think can be summarized to a person who is living in utopia, a person who is at, we call it cloud nine, a person who is dreaming, a person who is fantasizing. At the moment, our country and the leadership of this country is keen to ensure that we have economic revolution in this country. We are keen in delivering our 172 promises that we gave Kenyans. We shall not be confused by the BBI stories. So we want to ask our political opponents to shun away from imagining that we can go for a referendum right now.